Leo nimeamua nifundishie gym kabisa. Wanawake wengi wakishafikisha miaka 20 na changamoto ya PCOS, visceral fat, gestational diabetes au type 2 kisukari. Ukienda hospitali labda wanatibu kimoja kimoja, wanatibu hichi hapa, watakupa Ozempic na vidonge watakupa wakati una ujauzito, hapa sindano utapewa metformin and stuff. Lakini hivi vyote vinaongozwa na kitu kimoja kinaitwa insulin resistance. Kuna naongelea insulin resistance ila unachokifanya unatibu kimoja baada ya kingine, makosa naanzia hapa. Unatibu dalili za PCOS, unatibu dalili za kisukari, lakini unaacha main cause. Kwenye miaka 40 umeanza kwenye perimenopause, estrogen inashuka, unaanza kuongezeka uzito. Unajikuta mbona nafanya diet, mbona nafanya mazoezi, mbona nakula vizuri, lakini mbona tumbo yangu linazidi kuwa kubwa. Hautatui tatizo lako kubwa, ulikuwa unatatua changamoto moja moja. So unafika miaka 50, maskini ya Mungu, misuli imepungua because of sarcopenia, unakutana kisukari chenyewe, sababu kisukari na mtu asiyekuwa na misuli ni hivi. Na kwenye miaka yako yote hujawahi kupima kuhusu fasted insulin, hujawahi kupima HbA1c, yani hivi vyote ushahidi wote ulizikwa tu. Sikutishe, haujachelewa. Hizo na miaka 20 na miaka 30 una PCOS na type 2 diabetes, usichanganyikiwe. Okay, fanya strength training. Unahitaji kuimprove kiwango chako cha misuli. Misuli ni organ pekee ambayo inaweza kuchukua sukari nyingi kuliko hata ini lako. Sukari unavyozidi kuwa na misuli mingi, the more unaepuka na kisukari, the more unajikinga na kisukari. Na unaweza kureverse kisukari kama utakuwa na misuli ya kutosha. Namba mbili, eat a lot of protein. Ukila protein zaidi utasikia umeshiba sana, kusaidia uweze kuchoma unnecessary calories. Kusaidia kuepuka carbs. Ukila protein kwa wingi automatically hauwezi kutamani kula carbs. Kingine, lala, jitahidi kulala usingizi. Mambo ya kuscroll mpaka saa 8 sawa, yani uwezi kunegotiate na usingizi wako. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutengenezwa. Kitu kingine ni fanya metabolic screening. Ndio unapima kiwango chako cha glucose, huwa unapima HbA1c, lakini kama hujavipata hivyo vitu, jinsi ya kujikinga ni kubuild more muscles. Sawa, yani kama una miaka 20 na kuendelea mwanamke, build more muscles, nenda gym, fanya mazoezi. Hii strength training hapa ni lazima kwa watu ambao mnataka kuondoa kisukari. Yani ni lazima. Mtafanya jogging, sijui mtatembea, lift heavy japo mara tatu kwa wiki. There is no replacement on that one. Kuprevent kula lot of protein ili usicrave carbs and fanya resistance training ukifika umri wa miaka 50, kataa kuzeeka. Lakini nini chanzo cha insulin resistance? Kifupi, wali. Tunakula sana wali. Namba mbili, watu tunakula sana usiku. Namba tatu ni mafuta ya mbegu. Kitu kingine ni sukari. Hapa nikizungumzia hata hizi wanga zote. Kitu kingine ni fructose, hasa matunda. Kingine ni refined flours, nazungumzia hapa unga wa ngano, nazungumzia unga wa mahindi. Hiyo inatokea mama wajawazito, kwa sababu wakishajifunguaga pale huwa wanakunywa sana uji wapate maziwa. Overeating pia. Kingine kutofanya mazoezi. Inashauriwa kutembea dakika 5 mpaka 10 kila baada ya kula. So katika hivi vinne focus na hichi kitu insulin resistance. Hii haishi kwenye PCOS. Hii PCOS yako inakuchukua mpaka inakuleta kwenye kisukari.